Wasaa wa kuyanyakua yale yote ambayo yameandikwa kwenye mitandao ya kijamii ndiyo huu, tunasema nyaku nyaku mitandaoni.
Mitandaoni.
Tunaangalia nani kaandika nini na pengine kawaza nini, amefikiria kitu gani mpaka akaandika hivyo, na tutafakarisha sisi, na sisi tunatafakari kwa nguvu hapa, au sio?
Mm. Kwa nini? Mm. Ndiyo. Eh.
Tukisha tafakari basi tunausoma na ule ujumbe ambao wewe Swaibu unakuwa umeutuma hapa ndani. Bana, nimeona posti
Wakati mm.
ya Mheshimiwa Rais. Nimeona posti ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amri Jeshi Mkuu
Samia Suluhu Hassan. Tumpe heshima. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan. Kaandika hivi leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter, ameandika hivi: na ipongeza timu ya taifa ya walemavu ya mpira wa miguu Tembo Warriors kwa kufuzu kombe la dunia nchini Uturuki Oktoba 2022, yani mwakani.
Sawa. Mm.
Nawapongeza viongozi wa wizara na TFF na nawataka mfanye maandalizi mazuri zaidi kuelekea michuano hiyo ili tuwe na timu bora itakayotutangaza vyema.
Safi kabisa.
Timu ya wakubwa ilikuwaje?
Mm. Ah, wewe potelea hapo, ishapotea huko.
Timu yake na Samatta ilikuwaje?
Ah, wewe hamna.
Ilikuwaje timu yake na Samatta?
Kongo tumeenda wamerudi tumepigwa. Jamani. Madagascar tumepigwa. Ah. Kwa kweli.
Timu ya nani imekuwaje?
Timu ya taifa.
Ilikuwaje ile bongo?
Ah.
Ile ya wanawake pia nayo.
Imekuwa pipi.
Au tumuulize Omari Hamisi. Nakuuliza misamiati migumu hapo nielewe. Bana, nimeuona ujumbe kwa Kemrisho _Gambo, huyu mbunge pale Arusha mjini bwana.
Sawa. Mm.
Shaikuwa mkuu wa mkoa pia pale Arusha mjini bwana.
Pale pale.
Palikuwa hivi wakati ule hivi mke.
Akaona isiwe tabu niwawakilishe tena kama mbunge.
Baki hapa hapa.
Nabaki hapa.
Anaandika hivi leo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mimi nimetafakari sana.
Sawa.
Anasema wakati Yusufu anapelekwa jela Misri alikuwa na kashifa ya kubaka. Mfalme Daudi alikuwa na kashfa ya kuzaa na mke wa mtu. Yusufu alisingiziwa, lakini Mfalme Daudi hakusingiziwa.
Mm.
Halafu unajiuliza Mungu aliwezaje kuwa na rafiki wa wenye kashfa ya kuua?
Mm-mm.
Aliwezaje kumuinua Yusufu mwenye kashfa ya kubaka? Jibu ni moja tu, Mungu si mwanadamu hata akahesabu makosa. Pamoja na kashfa ulionayo, pamoja na makosa ulionayo, bado unaweza kutimiza ndoto zako, bado Mungu atakuinua. Usijitese wala usijiue kwa presha, wala usijitenge kwa sababu una kashfa. Njia za Mungu sio njia za mwanadamu.
Kwa ukiwa na kashfa usiogope. Usiogope kabisa ukiwa na kashfa. Oh, nani? Bashido, amini nani Makonda bwana.
Nani tena? Unaona?
Ah,
Kaka fanyaje?
tusiogope kashfa. Usiogope kashfa.
Ukiwa na kashfa, unajua kuna wakati kashfa zinakuja kukuimarisha, kukupa nguvu fulani. Kwa hiyo kama kwenye maisha yako utakuwa ni mtu wa kukutana na kashfa kidogo tu, bwana unamuona Dr. Camillus bana, yule bana hamna yule. Sasa kama utalichukua lile ukakaa nalo, manake kuna namna litakutesa.
Mm.
Kuna mtu anaweza akazungumza tu bana, unamuona bana John Jeremia, hamna pale DJ pale.
Usiogope kashfa. Hamna kabisa pale.
Hamna kwambia bana pale.
Hamna pale.
Hamna, sinajua mimi.
Mm.
Kashfa hiyo. Sasa kama ukiyumba yumba kidogo, unaona Mudi graphics pale bana.
Mm.
Mudi sasa kama sawa bwana nini pale? Mudi huyu kweli bana.
Na ikishatokea kashfa usijibu pale pale. Ah, tulia kwanza. Relax.
Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa kwao Global Publishers wamenitafakarisha jioni hii ya leo ni kuhusu ujenzi wa bandari ya Bagamoyo.
Ndio.
Wao wanaandika hivi: ujenzi wa bandari ya Bagamoyo umewaibua makamanda makada wa CCM ambao kila mmoja amekuja na mtazamo wake. Makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula na mbunge wa Mtama pale Nape Moses Nnauye wamekuwa na mitazamo tofauti, lakini wote wakijificha katika ilani ya uchaguzi wa mwaka 2020 2025.
Ndio. Na tulipita bila kupingwa uzuri. Huo ndio uzuri.
Sasa mzee Mangula alikaririwa na moja ya vyombo vya habari vya chama hicho akitaka Watanzania wasisumbuke na habari za ujenzi wa bandari hiyo.
Sawa.
Mzee Mangula, naomba kunukuu kilichoandikwa hapa na Global. Watanzania waache kuhangaika na upotoshaji wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo kwa kuwa haimo katika ilani. Kilichomo ni ujenzi wa ghati, alisema Mangula.
Kwa zile fedha zizo hamna kabisa, hamna. Kwanza hata fedha zizo.
Hazipo kwenye Iran. Nimenukuu kilichosemwa na Mangula hapa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa kwa Global Publishers.
Mm.
Lakini naomba kumnukuu pia Nape Moses Nnauye, waziri wa zamani huyu wa habari, kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Yes.
Najiuliza tu kimya kimya, hivi JK angejenga UDOM bila kuwa kwenye ilani ya CCM. JPM akajenga bwawa la Stiegler's, ufufuaji wa ATCL, lakini kuhamia Dodoma, daraja la Kigongo, Busisi na kadhalika bila ilani ya mwaka 2015 2020.
Ndio.
Kulikuwa na kosa? Serikali kufanya jambo la maslahi kwa nchi inafungwa na ilani? Maajabu, ameandika Moses Nnauye kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambako Global Publishers wao wamelichukua kama lilivyo wakaleta kwao, alafu mimi nikalichukua na mimi nikakuletea wewe Swaiba, wewe.
Ah.
Yaani ukiangalia hapo unaweza ukaona namna ambavyo mtazamo wa Nape Moses Nnauye kwamba kuna vitu vimejengwa na JK, chuo cha UDOM, wakati wa JPM pia kafufua shirika la ATCL kwa nguvu, kuhamia Dodoma tumeona jitihada yote.
Ni kizungumkuti tayari. Kizungumkuti. Ndio. Sawa. Ndio.
Kazungumza mtazamo wa Nape Nnauye bila kuangalia kile ambacho kimeandikwa kwenye ilani, kwa sababu ilani ndio mwongozo.
Mpaka Ikulu imejengwa pale. Ilani ya. Yes.
Alafu anahoji kufanya jambo lenye maslahi kwa wananchi bila kuangalia ilani, kuna tatizo?
Ah. Labda hamna tatizo bana.
Tafakari tundu hizi.
Hamna tatizo.
Wakati uliopita ni darasa, wakati uliopo ni nabii, ni unabii, na wakati ujao ni hatma. Naomba kurudia vizuri hapa.
Wakati uliopita?
Wakati uliopita ni darasa, wakati uliopo ni unabii, na wakati ujao ni hatma.
Sawa, tunajifunza. Tunatabiri.
Katika hatua hizi ndipo utaweza sema tunaenda na wakati. Anaitwa San Nature Kiroboto huyo, Juma Nature, kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter. Mimi nimemnyakua kama ambavyo yupo, nimekuletea wewe Swaiba, ulichukua hilo jambo pia.
Sawa sawa.
Maulid wa Kitenge na maliza naye leo hapa.
Unabii.
Anaandika hivi: Zoom Africa imetoa orodha ya nchi 10 Afrika zenye wanawake warembo zaidi.
Warembo.
Haya kwa Afrika.
At least hata Tanzania iwe mimi.
Wasema Tanzania eh?
Kweli da. Tanzania at least kidogo kwa kuna.
Kwani hamna shida Tanzania jamani?
Si kwamba hamna shida. Hebu taja kwanza listi.
Naomba nisikilizwe.
Sawa.
Zoom Africa imetoa orodha ya nchi 10 za Afrika zenye warembo zaidi.
Sawa.
Nchi ya kwanza ni Ethiopia. Sisi tunaelewana?
Tutahamia huko.
Ndio nchi ya kwanza.
Huko tutahamia.
Ethiopia pale kuna warembo pale Ethiopia.
Sasa kuna shida gani mbona vita kila
Nchi ya pili ni Eritrea.
Sawa.
Kuna warembo sana Eritrea pale.
Pembeni kidogo.
Nchi ya tatu ni Somalia pale bwana.
Jirani tu hapa.
Nchi ya nne ni Mali.
Mapema tu tushafika hapo.
Nchi ya tano ni Rwanda. Hivi Tanzania sijataja bado?
Hapa bado hujataja. Hiyo ni ya tano.
Oh.
Majirani zetu tu hawa.
Nchi ya sita ni Ghana.
Mapema tu pale pembeni kabisa hapa.
Lakini nchi ya saba ni Afrika ya Kusini, pia kuna warembo sana according to Zoom.
Sema huko kuna COVID.
Nchi ya nane ni Kenya hapa jua.
Da, hapa juu hapa.
Na nchi ya tisa ni Nigeria. Na hii ndio maana halisi ya nyaku nyaku mitandaoni. Mimi nimenyakua kile ambacho kimeandikwa hapa na Maulid wa Kitenge, na nchi ya 10 ni Uganda.
Na sisi hatumo. Yaani East Africa. East Africa.
Kwa sababu nikiangalia nchi za East Africa hapa zote ziko, kuna Uganda, kuna Kenya, Rwanda yupo hapa.
Hapo Burundi tu ndo haijawekwa. Yupo.
Burundi ndio hatuko naye.
Hayupo naye sasa.
Sasa nataka kulilia ndio kwa mtazamo wa Zoom hili.
South Sudan hatuko naye. Kwa Tanzania mna warembo kabisa.
Kwa hamna kumbe.
Handsome boy.
Wapo Sidomi anawakilisha.